Uasin Gishu ambapo matatizo ya watoto wasioweza kusikia yameongezeka huku washikadau katika sekta ya afya wakianza kampeni ya kuwahamasisha wazazi kuwapima watoto ili kubaini matatizo hayo mapema. Madaktari wanasema iwapo watoto watapatikana na shida ya masikio mapema, ni rahisi kuwapa matibabu na kurekebisha hali hiyo. John Wanyama kwa hivi sasa anaungana nasi kutoka Eldoret kwa mengi zaidi. John Wanyama, kampeni hiyo ya uhamasisho inaendeshwa vipi huko?
Naam, Lulu, katika kaunti ya Uasin Gishu asubuhi na mapema tayari tumeweza kuona madaktari wamewasili kuwashughulikia Wakenya. Uhamasisho ambao wanasema ni umuhimu sana wakati mtoto anapozaliwa ni jambo la kimsingi na bora kwamba awe mtoto ambaye amekamilika na ako na uwezo wa kusikia, lakini tatizo la watoto kutokuwa na uwezo wa kusikia wanasema kwamba limeanza kuongezeka katika eneo hili, ndiposa hii leo wamejitolea kimasomaso, wako hapa angalau kuzungumza na wazazi waweze kujua matatizo haya, wafahamishwa mapema ili waweze kupata matibabu. Ndugu yangu, unaitwa nani na swala hili, mbona hii leo mmejitolea kuwahamasisha Wakenya ukanda huu swala la umuhimu wa kutambua mapema iwapo watoto wana matatizo ya kusikia au la?
Asante sana. Nitaomba nitaongea kwa Kiingereza kidogo, alafu nitajaribu kuongea kwa Kiswahili. Kwa majina naitwa Louis Odhiambo Okado. Nashukuru kwa fursa hii. I'm so grateful. Na today we are joining other colleagues and other nurses and doctors to celebrate the hearing awareness week ambaye imekuwa ni jambo kubwa ambalo imekuwa ikifanyika kila mwaka mwezi wa Mei. Na tunashukuru Mungu kwa sababu today we are doing the highlight week day. Tunajaribu kuhamasisha watu kwamba jambo hili limekuwa la shida sana, na tunajaribu kuambia wazazi pale nyumbani watoto wao waletwe kwa mapema ili wapimwe mapema, waangaliwe mapema. Na hao watoto tunajaribu kuangalia wale wamezaliwa 7 days hadi 2 months ndio waweze kuangaliwa mapema masikio, tujue kwamba wako na shida ya kusikia ili baadaye isikuwe ni shida zaidi. Na wakiletwa mapema sana sana mwaka mmoja ni muhimu ili waweze kuangaliwa kwa mapema. Na tunaona kwamba hii shida ya kutokusikia na ama kutokusikia zaidi inaendelea kuongezeka. So tunajaribu kuhamasisha wazazi pale nyumbani tukuje leo wakati tunajaribu kuwaleta pamoja, tukubali kwamba shida hii iko nchi yetu ya Kenya na dunia nzima, na tunajaribu kuwaleta tujulishwe ya kwamba tukubali ni shida yetu na tutatatua vipi. Kwa sababu tukishajua, ndugu yangu, shida iko pahali fulani, kama mtoto hawezi sikia, madaktari sisi tutajaribu kujua kama tunaweza tumia ile chombo la kusikia ama tunaweza mtibu vipi. Asanteni sana, karibuni sana.
Na pengine hawa watoto mna vifaa na mashine ambayo inaweza kutambua mapema kwamba mtoto huyu ana tatizo la kutosikia, na mbona iwe tu miezi 7 hadi miaka 2?
Okay, asante kwa hiyo swali. Nikiangalia vizuri, wakati mtoto wako mdogo ndio vile shida inaweza kujulikana kana mapema na unaweza pata kusuluhisho mapema, kwa sababu ukishakuwa mkubwa pale ndani kwa masikio zile naweza sema the nerves and everything inside the ear zikisha grow zinafika wakati fulani huwezi tibu vizuri. So ni mzuri ijulikane mapema, kama dawa inapeana mapema inapeana mapema, ama kama ni chombo la kusaidia kusikiza inapeanwa mapema. Asante.
Uhamasisho wa siku ya leo, wengi watajiuliza mtaendeleza kwa muda gani, ama ni mwezi huu mzima, kuna malipo yoyote?
Okay, ni mwezi huu mzima. Ukiangalia vizuri, hatuangalii malipo sana, kwa sababu kazi ambayo wauguzi tunafanya hatuangalii malipo sana, ni kusaidia Wakenya na dunia nzima ili watu wawe na, naweza sema, maisha mazuri. Unajua, ukikuwa na mtoto wako anasikia vizuri, hata ukimuita unafurahi. Wale ambao wana shida hii inafanya wazazi wanakuwa na stress mingi katika maisha. So tuwezi sema ni malipo, ni kujaribu kujumuika pamoja ili tutoke kwa ile mambo ya kukuwa frustrated. Wazazi wanakuwa na shida sana, wanakuwa na stress, wajui watafanya lini. So ni kuwasaidia.
Okay.
Asante.
Asante sana daktari, kwa kifupi tu, thank you very much Dr. Kumar. Yes. Very brief, if you can look at the camera. Do we have solutions for this, especially someone who have grown up and they are not able to hear? Are there solutions, surgeries and implants that can be given to them?
Well, to be said, there are many options to be opted. As a medical professional, as an audiologist, from Mediheal side, we are providing hearing aids, okay, as a assistive listening devices also. And we are also providing implants Through surgeries, that's the biggest scale procedure. At present, we are using hearing aids on the basic level of a communication based on the need of the patient. Depends on the severity, how severe the problem is. Is like mild or a severe. We evaluate that and we prescribe according to the condition. For both ears or single ear, it also like a unilateral, bilateral problems also we include in this, and we prescribe a hearing aid based on the capacity of the person. Okay, for a severe class, hearing aid is usually prescribed for the profound hearing loss, like the one who cannot hear anything even a far distance. So for those adults or whoever it could be who needs assistance for hearing, because that is very important when they are passing on the road, they do not understand anything what is going on in the surroundings, and they may get into accidents. So that is very dangerous. So for that reason, we need to give awareness towards the hearing, better hearing, so that they are provided some assistance so that can help them in daily living.
Naam. Thank you. Asante sana Lulu, vile umeweza kusikia hapo, madaktari hawa wanasema kwamba wako tayari na ange kabisa kuhakikisha kwamba wale watoto wenye wako na umri wa miezi 7 hadi miaka 2 ndio wako katika nafasi nzuri sana ya kuweza kutambuliwa hali hii na kuanzishwa matibabu ya haraka ili waweze kupona, wasije wakawa watu wakubwa baada ya wao pengine mishipa imekuwa imekomaa, ndiposa wanaanza kutafuta matibabu, lakini wanasema mapema ndio the best. Lulu.
Naam, shukran sana John Wanyama kutoka Uasin Gishu. Mtazamaji, tunapo